Tukielekea Garissa, mtoto mmoja ambaye ana kasoro ya kimwili ikiwemo kuwa na vichwa vitatu, vidole sita na meno alizaliwa katika hospitali kuu ya Garissa. Mama huyo alisema aliwahi kujifungua watoto sita wengine wa aina hiyo. Hamza Yusuf alizuru hospitali hiyo na hii hapa taarifa yake.
Kwa kawaida mzazi yeyote yule huwa na matumaini tele pale anaposubiri kujifungua baada ya kubeba ujauzito kwa miezi 9. Lakini haikuwa hivyo kwa mama huyu baada ya kujifungua mtoto aliye na kasoro za kimaumbile. Toha Roba ambaye ni mama watoto 15 alisema alibeba kiumbe hiki kwa zaidi ya miezi 9, jambo ambalo alilitilia shauku.
Kinyume na kawaida yangu, nilijihisi kuwa mzito zaidi na tumbo pia imenifura.
Daktari aliyezalisha mtoto huyu alitaja aina hii ya dosari ya kimaumbile kama kipekee na ambayo haijawahi kushuhudiwa katika eneo hili la mkoa wa Kaskazini Mashariki mwa Kenya.
Okay, this one I have not noticed, but there are some other congenital abnormalities we have seen, like the ones that are born with hydrocephalus and Down syndrome. If the baby could have been alive, we could have referred him to Kenyatta for further management and other investigations here.
Nje ya hospitali kuu ya Garissa, kila mmoja alitaka kujionea miujiza iliyotokea hapa, huku wengine kusalia kusema kwa kichini chini.
Inaweza kuwa pengine ni laana ama pengine amekosea mzazi wake, pengine bwana yake pia. Ndio bwana pia akikuudhikia inaweza kushika wewe mama.
Katika mahojiano ya kipekee na KTN, babake malaika huyu alisema aliwahi kushuhudia masaibu kama haya katika boma lake.
Za mtoto yote hiyo saba yote aina yake ni mimi nashangaa, sijui binadamu, sijui ni nyani, sijui ni fisi, aina yake mimi nashangaa.
Mama huyu ambaye alitoka eneo la Mulanjo, kaunti ya Tana River, anaendelea kupata afueni pamoja na kuendelea kupokea matibabu. Hamza Yusuf, KTN leo katika hospitali kuu ya Garissa.